Swali lingine ni kuhusu masufi. Kuna mtu ameniambia kwamba kuna masufi wazuri na masufi wabaya, na mashia pia kuna mashia wazuri na mashia wabaya. Nimekuwa sijui kuhusu hilo kitu.
Kwako hapo kuhusu wasufi na washia. Walikwambia kwamba wasufi wazuri na wabaya na mashia wazuri na wabaya. Wanaposema wazuri ni amru nisbi. Nasema kwamba wasufi wazuri, washia wazuri ni yani, manake wanakusudia ukiwa kompare na wengine katika wasufi na washia, ukiwatazama na wengine katika wasufi au washia wako wazuri ndio, lakini ukiwatizama na watu wa sunna utasema hakuna wasufi wazuri. Niwe mwazi zaidi, wasufi wako tabakat au wako darakat, wako mashimo tofauti. Kuna wale wasufi Ibn Taymiyyah anawaita mutaqaddimun, wale wa mwanzo wakina Aljunaidi, wakina Ibrahim ibn Adham. Hao usufi wao ilikuwa ni katika asuluk, katika mwenendo wa ibada, ndio usufi wao ulikuwepo. Yaani wao walikuwa ni watu wanafanya itikafu mwaka wote, yaani anafanya itikafu, yaani anaingia msikitini kuabudu mpaka siku atakufa, kama wapadri kisi wanavyofanya. Usufi wao ilikuwa ni kuacha kuoa. Usufi wao ilikuwa ni kuacha usafi. Usufi wao ilikuwa ni kuacha kazi, hawafanyi kazi, kutafuta pesa duniani, ana kama ni dunia. Au ndio wanakusudiwa ni wazuri, kwa sababu ilikuwa tatizo lao au bidaa yao ni kwenye ibada tu. Sasa wale ambao hawajui haki miongoni mwao hawakufikiwa na haki wanasameheka, lakini kuna wengine wasufi ambao ni mushrikini, wamekufuru, yani makafiri. Kuna wasufi ambao ni makafiri wabaya zaidi, ndio wale ambao wanaitakidi kwamba Allah hakuna Allah na kiumbe, hakuna aliyeumba na aliyeumbwa, wote kitu kimoja. Hao wapo hata zamani wapo. Anasema kila fasi Allah yupo, kila fasi Allah yupo. Hii mikro ukishika umemshika Allah. Fi jubati Allah, katika joo langu Allah yupo. Ndio wale wakina Ibnu Arabi na wanamtuhuma hata Abu Bastami, Abu Yazid al-Bastami. Sheikh Said Abdul Azim anasema qad athna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ala ba'd al-mutasawwifa kaljunaidi waljailani. Amewasifu Sheikh al-Islam baadhi ya masufi kama Aljunaidi na Jailani. Huyu ni maarufu Jailani, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani nasemaga hata leo Jailani. Huyu alikuwa ni katika madhehebu ya Hanbali, Abdul Qadir Jailani alikuwa na zuhudi, anaipa nyongo dunia, alikuwa na karama. Ndio yule ambaye aliingia kwa mke wake, alimkoromea alete riziki, alete huduma, akaleta tu ibada na ibada, haleti riziki, akaleta mfuko uko na mchanga. Tasawar, leo unaleta sashe nyumbani kwako uliweka mchanga, unaambia mke wako ni farini. Yule mke alipotazama hivi akapika mikate, chapati, kweli ikawa ni farini. Allah akampa karama. Lianna tariqatahum muqayyada bilkitabi wa sunna, kwa sababu hawa jamaa wenyewe njia yao ilikuwa ni ya kitabu na sunna, lakini tu walikuwa na bid'a kwenye baadhi ya ibada hawakufikiwa na hoja maskini. Bainama wasafa amthala Ibn Arabi wa Ibn Sab'in wa Ibn al-Farid wal-Hallaj biannahum min malahida as-sufiyya. Kuna wengine ambao alisema ni wasufi waliotoka katika dini ya Kiislamu, mfano Ibn Arabi, Ibn Sab'in, Ibn Farid, Al-Hallaj. Wa atlaqa ala akharina minhum, wengine akawaita Musawiya al-Muhammadiya wa Isawiya al-Muhammadiya. Ndo hawa wa leo wanamfuata Muhammad na Musa, wanamfuata Isa na Muhammad. Kwa nini utakutana vitu ambavyo viko kwa Wayahudi na wenyewe wanavifanya? Mfano kuabudu makaburi, masufi wa leo wanaabudu makaburi. Yaani hautampata msufi leo isipokuwa anaitakidi kuomba kaburi ya walii dua au kumuomba mtume dua au kuomba wasila mtume amfikishie dua kwa Mungu. Misikiti kuwekwa makaburi ndanimo. Misikiti ya wasufi mingi leo iko na makaburi, na kama hamna kaburi wanakubali msikiti kuwa na kaburi. Kufanya maulidi, hayo yote ni mambo ya Wakristo waliochukua Waislamu. Abu Yazid al-Bastami, huyu ni msufi ambaye waliwahi kumzungumzia. Kuna kisa kimoja maarufu na mshawahi kisikia sikia. Mtu mmoja aliendaga kanisani, wakamuuliza maswali kama ni 21. La kwanza ni kipi kitu kimoja kina cha pili? Maswali yakaenda hivyo kama 20 na ngapi, 21, 23 takriban. Hicho kisa japokuwa kimepachikwa, wanakinasibisha kwa huyu Abu Yazid al-Bastami. Alikuwa na karamati, kwambia alikuwa anatembea angani anakwenda. Imam Dhahabi alimtarjuma akasema haya maneno, walahu hakadha nukatun maliha wajaa anhu ashya mushkila la masagha laha ashanu fi thubutiha anhu. Anasema yuko na visa vinaonyesha uchamungu wake, lakini pako vitu ambavyo ni tatizo, haviwezi kupasishwa na inaomba kwanza kuthibitisha vimethibiti, au annahu qalaha fi hali dahsha wasuk, na ikiwa ni sahihi atakuwa alivisema wakati wa ulevi, kwa sababu wasufi wako na ibada mpaka wanalewa, walghaiba, na wanafichamwa na akili. Akaendelea anasema wala yuhtaju biha idh dhahiruha ilhadun, kuna vitu ambavyo vimenukuliwa kwake, uwinje wake ni kumpinga Mungu na kufanya kwamba aliyeumba na vilivyoumbwa ni kitu kimoja. Mathalan, kuna neno lake limenukuliwa, ndio mahali shahid nilikuwa nakusudia, subhani wama fil jubbati illa Allah. Hili neno nanukuliwa kama alikuwa anasema subhani wama fil jubbati illa Allah, utakasifu ni wa kwangu, katika joho langu hili hamna isipokuwa Allah. Hili neno limenukuliwa kwake Abu Yazid al-Bastami, ikiwa limethibiti, huu ni ukafiri bila shaka. Imam Dhahabi anasema hao ni wasufi. Kwa hiyo wasufi wako mashimo tofauti. Ama huyu mwingine Al-Hallaj, tuchukue na yeye kidogo mfano wake. Imamu Dhahabi pia alimtaja kwenye kitabu chake cha Siyar Alami Nubala.
Anasema kuhusu Al-Hallaji kwamba alikufurishwa na ulamaa na alikuwa na vitu ambavyo si vizuri, vinatishia usalama na vinaweza vikamtoa katika Uislamu. Naam. Naam. Ndio huyo hapa. Dakhala al-Hallaj Makkata fajahidna hatta akhadhna, eti ameingia Maka tukafanya juhudi mpaka tukachukua marqata, nguo yake, tukakutana katika nguo yake kuna chawa, yani walikuwa na zile ibada hawana usafi. Fawazinnaha faidha fiha nisfu dani min shiddati mujahadati, tukapima ile chawa tukutana iko sawasawa kilo na pesa Ngorongoro, kutokamana na jinsi alikuwa anaabudu, hana wakati wa kuoga. Qala Dhahabi, Imamu Dhahabi akatia dosari akasema, tumewahi kusikia habari za wasufi wako na chawa nyingi, lakini kusikia kama chawa ina uzito kuliko kingorongoro cha pesa, hilo tujawahi kulisikia. Lakini mahalu shahid anasema kana al-Hallaj qad idda'a annahu ilahun wa innahu yaqulu bihululi llahut fi nnasut. Anatuhumiwa kwamba alikuwa anadai kama ni Mungu, kwa sababu akishasema kama hakuna Mungu na kiumbe, maana yake anakwambia mimi mwenyewe ni Mungu. Au ni katika masufi, usizani kama ni Wakristo au Waislamu wamedai hivyo. Katika mashairi yake ambayo yanadalilisha kama alikuwa na ukafiri ni hili, anasema muzijat ruhi fi ruhika kama tumzaju lkhamratu bilmai zulali faidha massaka shay'un massani wa idha anta ana wa idha anta ana fi kulli hali faidha anta ana fi kulli hali. Mashairi yakuwa naimba eti roho yangu imechangana na roho yako, anamkusudia Allah, kama gisi juisi inachangwa na maji, akikugusa wewe Allah, mtu amenigusa mimi. Fa idha anta ana fi kulli hali, wewe ni mimi katika hali zote. Hii ni katika mambo ambayo ya kudai uongo. Haya mambo yalikuwa yamethibiti kwa Hallaj, inakuwa ni mkafiri mtu, na ndio maana Ibn Taymiyyah akamkufurisha. Kwa hiyo tunakuwa na wasufi wa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza wale wa zamani ambao bid'a zao zilikuwa ni kwenye ibada tu, wana ibada za kinyume na jinsi Mtume alivyokuwa anaabudu. Wengine wanaacha kuoa. Na wasufi wa sampuli ya pili, baada ya hapo kuna wenye walidai uungu na wakadai ittihad wal hulul, kwamba Allah na viumbe kitu kimoja, hao ni makafiri. Na pako wasufi ambao walikuja baada ya hapo ndio wengi kwa leo, au wanafanya maulidi, wanaabudu makaburi, yani wanaomba dua makaburini, wanaweka misikiti ndani ya makaburi, wanaitakidi wako na ghuluu fil awliya, wanazidishia kipimo mawalii mpaka wanatafuta baraka kwa mawalii, mtemee mate ukiwa karibu na Allah, mtemee mate na paka paka, wanatafuta baraka hivyo. Hawa ni wasufi na wenyewe ambao kwa leo sawa. Wale wa kwanza ndio ambao Ibn Taymiyyah alikuwa anawasifu sana, kutokamana na baadhi yao hawakufikiriwa na hoja, na kuna wengine ambao Imamu Ahmad bin Hanbal aliwapiga rad, wakamwambia Imamu Ahmad fulani katika mmoja wao anakataa kuoa, akasema lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, akampiga rad, akakasirika Imamu Ahmad akasema kama hakuna kuoa jihadi itasimama vipi wakadhalika. Kwa hiyo hawa wasufi wa leo wanakosea kwa sababu wako na makosa mengi ya bid'a. Je, hao kuna wazuri?
Wazuri miongoni mwao katika waleo au hii sampuli ya tatu, maana walikuwepo kuanzia hata wakati wa kina Ibn Taymiyyah mpaka kuteremka na kabla yake kidogo. Wazuri miongoni mwao ni wale ambao hawakujua uhakika wa mambo, hawakufikiwa na haki, wako na ujinga. Lakini wale ambao haki imewafikia wakakaidika bila ya shubuha yoyote, hao ni wabaya. Lakini tukitizama, je, pako wasufi wazuri? Tukitizama na watu wa sunna tunasema hapana, la, mtu astahili kuwa msufi, watu wote wanastahili kuwa watu wa sunna, watu wote wanastahili kuwa katika ahlusunna wal jamaa, watu wote wanastahili kuwa masalafi. Kisema usufi mzuri ni yule ambaye yuko kwenye uafadhali, hajafikiwa na hoja. Hiyo tunasema msufi mzuri, lakini hajafikiwa na hoja au yuko na shubha. Ama mashia pia ni hivyo hivyo, mashia na wenyewe ni hivyo hivyo, mashia na wenyewe ni hivyo hivyo. Tukisema mashia wazuri, tunakusudia mashia wazuri tukitizama na wale wabaya, lakini tukitizama mashia na wasuni tunasema kila mtu anastahili kuwa sunni salafi, kila mtu anastahili kuwa sunni salafi, kwa sababu ndio madhhab na mwenendo Mtume alituachia. Akasema sataftariku ummati ala 73 firqa, umati wangu atatofautiana kundi 73, wote motoni isipokuwa kundi limoja. Kundi gani? Ma ana alayhi wa ashabi, wale ambao watatembelea yenye mimi niko emu na maswahaba zangu. Yani ndio masalafi. Sababu mtu akijiita salafi anakusudia mimi nampata mtume na maswahaba. Sasa ukijiita shii maanake wewe humfati, haufati maswahaba. Unaweza kadai kama unampata mtume na humpati mtume, sababu ukishaacha maswahaba ndio unaacha mtume. Ukijiita sufi maanake umeacha njia ya maswahaba. Maswahaba walikuwa wafai maulidi, maswahaba walikuwa hawaombi dua makaburini, maswahaba walikuwa hawatafuti baraka kwa Abubakar Siddiq na Umar, hawatemei mate. Maswahaba walikuwa naoa, maswahaba walikuwa hawaweki kaburi misikitini. Sawa. Kwa hiyo mashia ukisema wazuri tunakusudia kutizama zile shimo zao. Kuna wale mazaidia wako na uafadhali, wale wenyewe wako na tatizo tu la Uthman na Ali. Wanasema kama Ali ndio anastahili kuwa kabla ya Uthman, baada ya Bakar, Umar ni Ali kisha Uthman. Au ni mashia wanaitwa Zaidia, walikuwa tangia zamani, na kiongozi wao ni Zaid, yule ambaye walitaka kumsaidia kuangusha uongozi wa Bani Umayya, wakawa nyuma yake, sasa tutakusaidia, lakini tuambie, ma taqulu fi Abi Bakar wa Umar, unasemaje kuhusu Abubakar na Umar? Akamwambia Abubakar wa Umar huma wazira jaddi, ni mawaziri wawili wa babu yangu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafanya kama haumkatai Abubakar na Umar, tunakutoka nyuma, tunakutenga. Faqala lahum rafadtumuni, akamwambia mmenikataa. Mpaka hiyo siku akaanza kuitwa marawafidha. Kwa hapo zamani wakaitwa Shia. Hao walipoanza kumkataa Abubakar na Umar wanaitwa Rawafidha, wapingaji. Sawa eh? Kwa hiyo wakisema washia wazuri wanakusudia hawa kutokamana hao wenzao, hapana kutokana na sunna, hapana kwamba wabakie kwenye ushia. Maanake ni wazuri wabakie kwenye ushia, wasufi wazuri wabakie kwenye usufi. Hawamaanishi hivyo, wanamaanisha kuwatazama wenzao, hawa ni wazuri, ni wafadhali. Kwa hiyo mpaka hata ulamaa wazuri ambao wako katika hii sampuli ya huu Shia, utasikia Imamu Nasai alikuwa ni Shia, utasikia Imamu al-Hakim alikuwa ni Shia, wanakusudia kwamba alikuwa anamuona anamtanguliza Ali mbele ya Uthman bin Affan, lakini hakuna ambao kile kipindi walikuwa mkataa Abubakar na Umar, lakini pakajitokeza wengine baada ya hapo wakamkufurisha Abubakar na Umar, wakawa wana haya hata kidogo. Allahu a'lam. Allah jazaak.